Bwana Kiungo, mambo vipi?
Shwari.
Uko vizuri?
Alhamdulillah, niko sawa.
Kwanza hongereni kwa aina ambayo ya mchezo ambao mmekuwa mkitoa kwenye mechi kubwa hususan Simba na Yanga.
Shukrani sana.
Ubora wa hiki ambacho tunakiona kwa TRA kimechagizwa na nini?
Kimechangizwa na benchi zuri la ufundi pamoja na uongozi bora ambao tuko nao TRA United Football Club. Yes.
Nimetazama mechi ya Simba mliocheza jana, lakini pia nikatazama pia nikarejea kutazama mechi ya Young Africans. Ukiwa kama kiungo katika eneo la kati pale, umekuwa ukifanya kazi kubwa sana. Pengine nini hasa kilikufanya uwe bora zaidi kwenye hizi mechi mbili? Maandalizi kiujumla yalikuwaje?
Maandalizi yalikuwa mazuri. Always tunapokutana na hizi timu kubwa maandalizi yanakuwa better zaidi kuliko tunapokutana na timu nyingine, japokuwa wote ni level moja katika ligi. Hata ukikutana na Mungu inabidi uwe na maandalizi the same, lakini unapokutana na timu kubwa pia maandalizi inabidi yawe ya juu zaidi, kwa sababu unakutana na watu ambao wana ubora wa juu zaidi.
Okay.
Ndio.
Lakini pressure za kukutana na hizi timu mbili zikoje na huwa mnakabiliana nazo vipi?
Pressure inakuwepo kwa sababu unakutana na wachezaji wazuri. Kwa hiyo kunachotakiwa wewe kusikiliza maelekezo ya mwalimu yakoje, kuweza kuyafuata ili na sisi tuweze kufanya vizuri, ili tuweze kukabiliana nao.
Ni mchezaji gani hasa mnapokutana na timu hizi kubwa huwa anasumbua sana? Yaani unaona kabisa huyu kila ukiingia anapenya.
Wachezaji asilimia kubwa tulikutana nao jana. Yeah. Sana mawinga wao Simba wako.
Mawinga wa Simba.
Yeah.
Kwa upande wa Young Africans?
Yeah, kwa upande wa Young Africans pia viungo wao.
Viungo wao.
Viungo wao kina Abuya.
Umezungumzia mawinga wa Simba hapo. Hebu pengine tuambie ni kina nani, kwa sababu Simba ina mawinga wengi.
Winga wao Libasse Gueye Na Oura.
Libasse Gueye. Na Oura.
Of course akishika mpira mtu anakufuata, unajua kabisa hapa inabidi apambane zaidi na kutana na mtu kweli yani.
Kweli.
Ndio.
Na mwalimu huwa anazungumza nini na nyinyi kama wachezaji huwa mnazungumza nini pindi ambapo mnajiandaa sasa kwenda kuvana na hizo timu kubwa?
Mwalimu yeye anachofanya uwanja wa mazoezi anatuelekeza game plan yetu tuweza kuingia nayo katika hizi mechi, tunaifuata ili tuweze kukabiliana na timu ambayo tunaweza kukutana nayo. Ndio.
Pengine mlitegemea kukutana na ubora wa timu hizi mbili?
Of course, kwa sababu na sisi pia tulijiandaa. Ndio.
Umekutana na Yanga, umekutana